Naam, sadakta mtazamaji, tunauliza hivi, chanzo cha kuchokana katika mahusiano na ndoa ni nini? Bila kuzungumza zaidi, Bi Msafwari.
Kwa kweli kabisa utaona tu watu wakichokana. Kama kwa mfano mnaweza kuwa mlianza maisha mkiwa nyote hamna, sasa mmefikia wakati mmepata. Wakati mwingine watu wanapopata, hasa wanaume wanapopata, hubadilika sana. Na wakati mwingine atasema kwamba labda yeye analeta pesa na yule mke haleti, lakini nataka kusema kwamba yule mke huchangia sana. Maanake wakati mwingine mtu anakuwa ni nyota mwenzake, japo hafanyi, lakini mmefanikiwa. Utakuta kwamba bwana akishafanikiwa, kwa mfano anunue gari, ndio hapo bwana amebadilika, mpaka yule alianza naye anaonekana kama hafai. Kwa hivyo hapo ndio utakuta kwamba mambo yanabadilika kabisa, watu wanachokana pesa zikishaingia.
Pesa zikisha.
Kwa hivyo nashindwa kuwaelewa wanaume, tuwaombee wakose ama wapate, maana wakipata, wengi wanapopata wanabadilika.
Ehe, kina Mkala huwa wanaangalia sasa nimeangukia nini?
Wanabadilika tena sana, hata utashindwa.
Kizaza gani?
Lakini nataka kuwaambia kwamba wale wanaochukia na kusema kwamba nimepata sasa abadilike mpaka awe kwamba yule mwenzake alianza naye anamdharau, nataka nikwambie mwisho wake huwa hauji vizuri. Mwisho wake humwendea vibaya. Ndio utakuta wengine atakwenda sasa, atakwenda afike wakati anakuwa mgonjwa, wale wote alikuwa akicheka nao wanamkataa, atarudi kwa yule yule alianza naye.
Alianza naye maisha.
Yani hivyo ndivyo inavyokuwa, aende akauguzwe, amefika wakati hajiwezi, sasa ndo atarudi. Sasa sijui kama atamuita bebu ama atamuita vipi, manake alimhepa wakati amefanikiwa, na walianza pamoja, alipofanikiwa akamhepa mwenzake.
Mkala, tunazungumza chanzo cha kuchokana.
Niambie Lulu.
Bi Msafwari anasema mkijaliwa na fedha nyingi unaanza kumdharau yule mke ambaye ulikuwa na.
Kuchokana.
Chanzo cha kuchokana ni mazoea na kukoseana adabu. Wajua Bi Msafwari amechapa sana wanaume. Sasa isije tukasahau wanawake. Manake ukiangalia mwanamke anapoolewa na anapoketi katika ile ndoa huwa anaona huyu mume wangu amenioa, kwa hivyo chochote ambacho nahisi kumwambia nitamwambia, na chochote ambacho naweza kumrekebisha namrekebisha. Lakini njia ya kumrekebisha yule mwanamume huwa ni mwanamke atahadhari sana. Manake ukivunja ile ego ya mwanamume na kujiona kwamba yeye ndio mume, ndio dume, ndio kusema, huwa mara nyingine hata respond kama vile wewe ulivyokuwa unatarajia, kwa sababu ni kama umempiga vita. Sasa mazoea, pesa ndio zinaweza kuleta tofauti, lakini hata mwanamke anaweza kupata pesa na akawa tofauti. Unaona, akuletea madharau. Mimi nishaona mwanamke amepandishwa cheo na akamwacha mumewe na wana watoto wanne na akaenda akaolewa na mwanamume mwingine. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaweza kikaathiri kila upande, lakini mazoea ndio number one. Yule mwanamke pia hufai kuzoea kwamba mi nishaolewa hapa, ama mume pia ukazoea mi ndani ya hii nyumba ni kwangu. Kwa hivyo unavaa vile vile, huna jipya, huna outing, huna hata kumwambia mke wangu leo umependeza, huna hata kumuuliza utampeleka, yani huna lolote jipya unalolileta.
Na Mkala, na kama hayo mapya haunipi.
Sasa hayo ndio yanavunja uhusiano. Maanake ikiwa hakuna jipya, sasa tunafanya nini hapa? Unaona, ndio maana unaona wengine anakwambia hata kama hatutakwenda kukaa hoteli, lakini huku Naivasha nasikia watu wanakwenda sana, tupande tu gari tuende na turudi, basi tukatie nuru tu tuangalie hizo hoteli ndizo hizi na turudi. Ndio uwezo wetu huo wa kwamba tuone kwa macho. Kuna wengine uwezo wao ni wa kula tu, kuna wengine uwezo wao ni wa kula na kulala, kuna wengine uwezo wao hata ni kununua ile hoteli. Sasa tupimane, tuangalie uwezo wetu na tuende tukafanye kulingana na uwezo wetu. Mombasa watu wanakwenda baharini, kuna bahari za bure, kuna bahari za pesa, unaona?
Sasa mimi nataka kurudi kwa housewife. Manake yule housewife aliolewa akaitwa ni housewife kwa mfano. Lakini bwanangu kwa mfano mume anafanya kazi poti na huyu alikuwa akiitwa housewife. Lakini yule bwana anapofanikiwa atasahau kwamba alianza na yule yule ambaye ni mke wake, na huyu mke alikuwa akifanya kazi za nyumbani, kazi za ulezi, kupeleka watoto shule, kusaidia watoto homework. Sasa yule bwana atakapofanikiwa utasikia atamwambia, kwani wewe ulikuwa unafanya nini? Wewe ulikuwa unafanya kazi. Sasa nataka kumkumbusha yule bwana yuko pale alifanikiwa na yule mke wake alikuwa ni housewife. Wacha niwaambie, kazi ya nyumbani ni kubwa na ni nyingi, na inafaa mtu ambaye amekupeleka, amekubeba katika lile jambo la kukuheshimu kama mume waheshimiwa, na huyu mke unamwita ni housewife. Elewa kwamba ile kazi, ile bahati unayoipata ni kwa sababu ya yule mwanamke. Sasa ukimchukia tu kwamba utamdharau na ni mke wako kwa sababu unaita kwamba ni housewife, na kwambia mwisho wako hautakuwa mzuri.
Kwa hivyo Bi Msafwari unaelegea upande wa nyota.
Nyota pia kuna
Maanake tangu mlipoanza
Wajua ipo.
bahati na mtu waweza kuwa tu umeoa mke huyu sasa ulikuwa huna, lakini sasa umepata bahati nzuri na uko na yule mwanamke. Wajua kuna mtu mwingine unaweza kuwa tu uoe na nuks, unakuta kwamba mambo hayaendi sawa, lakini nakwambia ule ukweli tena ushangae.
mkaachishwa kazi papo,
Na kuna mwingine unamuoa na kwa huyu mwanamke niko na kismati naye, kila jambo langu kazini laenda sawa. Kuna wengine wanaelewa kwamba huyu kismati changu kiko kwa huyu mke, lakini tena bado pale akatia na madharau, akamka kama ni mwanamke tu kuketi ndani ya nyumba, wala kupelekwa out ni wengine. Nakwambia kwamba hata bwana ukiwa na dharau la mke ulianza naye, mko na stool hivi, hamndio mwastandika vitambaa, mmekuja mkafanikiwa, sasa mmeweka masofa, nyumba imependeza, kwa mfano wa maneno. Sasa waweka kwamba sasa huyu mwanamke unamdharau. Kuna nyumba zingine ambazo umezianza mpaka vile viti miraruka, hata huna habari na vile viti, wewe waelewa kwamba huyu ni mama watoto, huyu ni housewife.
wasahau.
Hili jina la housewife, nataka kuambia hawa mama wana kazi nyingi. Kwanza ile kufanya nyumba, wacha kani nikwambie, mimi hata wasipendagi kushinda kwa nyumba, maanake zile kazi siziwezi, hasa kuosha vyombo. Utakuta kwamba zile kazi za nyumbani ni nyingi, alafu unakuta kwamba mtu anadharauliwa kama kwamba alikuwa hafanyi kazi. Na kuna wanawake ambao wamejitolea, mtu anasema kwamba nimeolewa, sina haja ya kuajiri msichana ama mvulana yote wa kunisaidia, ili zile pesa za mume wangu badala ya kulipa yule mtu ziwe zinafanya jambo lingine.
Hafanyi kazi.
Lakini kuna mabwana wengine ambao hawataelewa. Kwa hivyo nataka nikukumbushe baba, wewe unaisikiza ukiwa pale mahali ulipo, elewa kwamba mtu umeanza naye kwa shida, ukija ukibarikiwa usimsahau mwenzako wale ambaye ulianza naye kwa shida. Wakati unapoanza kumhepa, mwisho wako hauji vizuri.
Kwa haraka haraka, Mkala, inakuwaje kwamba mnakuwa wepesi sana kugeuka? Unapata fedha, unamgeuka mke wako, unaona wale ambao unafanya nao kazi ndio klasi yako, unasahau ulipotoka.
Lakini kwanza nataka mpasawazisha kwamba wenye kubadilika wote, si mume tu.
Hapa tunasema
Wenye kubadilika ni wote. Unajua vile ulivyoilenga nikaambia wenye kubadilika ni waume peke yake.
sijasema una peke yako.
Lakini kitu kitakachombadilisha mwanamume ni kwa sababu mazingira hayana upya. Ndio vile nilivyokuambia tu mwanzo, hamna jipya, yani wewe ni ule ule, kiburi, dharau, kisa na maana unaona mimi nimekuwa mume wako, kwa hivyo unaweza ukanizungumzia vyovyote na yale mazingira ndio hayo hayo. Unajua unaweza kuingia ndani ya nyumba mwanamke hata asubuhi ameamka hata kuoga aogi, anaketi anaoga labda hata jioni. Ushanipata? Sasa wewe tu ukija unashindwa huyu vipi huyu?
Okay.
Nitaanzia wapi?
Ushaona pesa ya saluni ndio haiko, labda imekosekana, lakini hata nywele pia kuchana, hata kama tumekosa pesa za saluni.
Wacha kuchana, amejipaka uji mpaka kichwani.
Haya.
Sasa unaona, sasa mambo kama haya yatanichukiza mimi.
Mtazamaji, naarifiwa kwamba kidogo muda umetupa kisogo, lakini ni mada ambayo tutaweza kuendelea kwa ajili mambo ya kuhesabiwa leo kidogo Aha, mtazamaji, tuendelea mada ya chanzo cha kuchokana katika
Inshallah.
Kwa nyumba.
mahusiano au ukipenda katika ndoa ni kipi? Wamesema ni uchafu, ni nini? Tutaendeleza wikendi ijayo panapo majaliwa yake Maulana. Umekuwa nami Lulu Hassan, alamsiki.